Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu nataka kuongea hapa, itauma watu, haitafurahisha watu. Wengine wataona kama ni ujinga, lakini hebu think twice or think backward or think forward. Kulingana na hii story ya BBC documentary wametoa na hii story ya Kenya, British na Kikuyu, wakati wa Kenya walikuwa wanapigana kutoa wazungu, kuna kadeal British na Kikuyu walimake secret kwa hii Kenya ambayo hatujui, kwa sababu eneo ya British, eneo ya wazungu pale walikuwa wanakaa sana ni Central, kwa sababu kulingana na weather ya huko, hiyo Mount Kenya na weather ya huko, na kilimo yao ilikuwa ni ya coffee na tea na maua. Kuna secret British wazungu, British na Kikuyu waliweka, ambao sisi wa Kenya mpaka leo hatujawahi tambua siri gani waliweka. Kwa sababu nasema hivyo, wakati president yote anatoka Kikuyuni kama iko kwa power, hautasikia Western wazungu, British, Europe wakipinga huu president, hata kama wanafanya mbaya aje, hata kama wanaua watu aje, hata kama wanakanyaga watu aje, hata kama wanaiba aje, wananyamazia. Lakini kama president ingine imeingia kama Daniel Moi, kama Ruto sahi, British au Europe au America wanapinga huu president sana. Kuna kadeal waliweka sisi wa Kenya tujui. Kuna secret ambao wako nayo ya hii power ya Kenya ambao sisi wa Kenya hatuwahi tambua mpaka leo. Nasema hiyo kwa sababu gani? Documentary ambayo nani ametoa? BBC ametoa kuhusiana na maGen Z ambao wamekufa. Na ukiangalia wale ambao wanasupport Gen Z mambo yao sana ni Kikuyu leaders, ni Kikuyu cartel, ni Kikuyu viongozi ambao ni marafiki ya British. Ukweli semwe, na BBC inatoka British, BBC Africa inatoka British. Kama ukweli BBC inasema ukweli, hakuna documentary BBC imeshawahi toa president yote hapa Kenya, kwanza Kenyatta mpaka sahii Ruto, wametoa tu Ruto peke yake. Kwani BBC hawakutoa 207 issue? Kwani BBC hawakutoa wakati Tom Mboya alikufa issue? Kwani BBC hawakutoa 2017 issue? Kwani BBC hawakutoa River Yala? Kwani BBC hawakutoa mambo ya Shakahola? Kwani BBC hawakutoa mambo maandamano ya kwanza before maandamano ya Gen Z? Hiyo yote hawakutoa, lakini wanakuja kutoa ya Gen Z. British na Kikuyu kuna secret ambao wako nayo hii kwa hii power ya Kenya. There is a secret, there is agreement, there is siri ambao waliagree British government and Kikuyu tribe in Kenya. That why hata Kikuyu president aingie, hata kama naiba aje, British au BBC iwezi toa chochote kuhusu yeye. Angalia ujinga Kenyatta alifanya, hakuna pale popote. Angalia ujinga Kibaki alifanya, hakuna pale popote. Angalia ujinga Uhuru amefanya, hakuna popote. Lakini angalia ujinga sasa Ruto anafanya, BBC anakuja ananika. Kikuyu na British kuna secret ambao wako nayo kwa hii Kenya. Wakenya tuache kulala. Hawa watu kuna deal walifanya wakati wa uhuru au wakati wa colony, ambayo hiyo kitu waliagree inafanywa mpaka sasa hii. Kenya, wake up.